Chikupe jaribu kucheza sasa, Kabunda weka tena cross ndani huku nzuri kwa wanapoteza nafasi hiyo hiyo hapo, bao la kwanza wanaweka mpira ndani ya kamba. Edi Kipagwile, Edi Kipagwile amerudi nyumbani na anawaambia kweli nipo, anaweka mpira pale ndani ya kamba, wakiwa wanatangulia KMC. Wote hao wamerudi nyumbani, walikuwa Azam FC msimu uliopita. Abdalla Mwenye Mkuu anaambia twendeni, alikwenda kuwahadaa walinzi wale. Tazama hiyo hapo, akacheza Renat Ambrose akapishana nao tu Beni Tinoko. Edi Kipagwile
Sogea, sogea nje tu, sogea nje.
alikuwepo pale miongoni mwa cross nzuri kweli kweli ambayo ilikuwa imepigwa, mpira ukaenda kuweka ndani ya kamba. KMC wamekuwa na wakati mzuri sana kwa kipindi cha hivi karibuni. Hiyo hapo tena Amadi kaitanguliza ile nzuri kweli kweli ile. Wanacheza mpira ni foul nje ya 18. Kadi ya njano. Kevin Kijiri kuchukua kadi ya njano. Kevin Kijiri alikuwa anakwenda kuweka mpira ndani ya kamba, akawekwa chini, kadi ya njano. Nafasi nzuri ya kwenda kuandika bao kwa Ruvu. Abraman weka mpira ndani ya unagongo. Bonge la bao, anakwenda kusawazisha hapa Ruvu. Kwenda kusawazisha bao maridadi kweli kweli. Hiyo ndio Chanongo alikuwa anakwenda mchezo wa foul na Kevin Kijiri, ikafungwa miongoni mwa magoli mazuri kweli kweli.
Usisubiri china kile kile.
Abdurahmani Musa kaiweka nzuri, alikwenda kuruka Juma Kaseja,
Kwa hiyo wamefanya moja. Wamefanya moja.
anakwenda mwamuzi Abdallah Mwinyi Mkuu, wanakwenda KMC. Emmanuel Mvuyekure kwa penalty wa kwanza, Mvuyekure dhidi ya Benedict Tinoko. Mvuyekure anafunga bao la kwanza kwa KMC. Juma K Juma anakwenda langoni, wanakwenda kupiga sasa Abdurahmani Musa dhidi ya Juma Kaseja. Abdurahmani Musa, Musa anafunga mpira pale, bonge moja penalty. Wanakwenda KMC sasa. Abdurahmani Musa, Tinoko dhidi Idi Kipagwile. Idi Kipagwile anafunga da, imepita pale pale tu alipo, alifuata Beni Tinoko. Sasa ajiuliza amesujudu hapo namna gani Ben Tinoko, alifuata vizuri sana ile, ikampita kwenye kwapa pale dhidi ya mzoefu Juma K Juma. Farid Said, Farid anafunga, alifuata Juma Kaseja, alikwenda kupiga ile, alimotea. Alifuata Juma Kaseja dhidi ya Benedict Tinoko. Hassan Kesi funga moja penalty nzuri kweli kweli ile penalty. Amekaa chini amevua kiatu cha gari pale, funga penalty moja nzuri sana Hassan Kesi Ramadhan.
Hassan Kesi Ramadhan left footer dhidi ya Juma Kaseja. Amadi Maji Mengi, bonge moja penalti anafunga Amadi Maji Mengi. Penati ya maana kweli kweli ya Amadi Maji Mengi. Tazama penati ya maana kweli kweli hiyo hapo. No. Alikwenda mbali kweli kweli mzee mzima Juma K Juma. Akwenda kupiga tena mkwaju wa penalti, bila shaka ni Ali Ramadhan Oviedo. Ali Ramadhan. Ali Ramadhan safi kweli kweli, anafunga mpira ule pale. Penalti nyingine nzuri. Ali Ramadhani Oviedo alikwenda kufunga penalti ile,
Hawa hapa, hawa sogea hivi kidogo.
kimpita mpira ule pale mlinda mlango Ben Tinoko akawa anacheza ngoma pale pale.
Hawa tatu hapa, hawa tatu hawa.
Eradius Mfulebe, Eradius Mfulebe na Juma Kaseja. Mfulebe anafunga, imebaki moja moja sasa. Pale pale alipohama Juma kapiga pale pale. Beni Tinoko Ilamfya anafunga. Wanakwenda kupiga mwisho, kwenda kupiga mwisho Ruvu Shooting. Msimu uliopita Ruvu Shooting waliondoshwa na Biashara United mikwaju ya penalti dhidi ya KMC. Renatus Ambrose. Ambrose anafunga 5-5. Ambrose. Kenny Ali Mwambungu. Kenny Ali Mwambungu kwa penalti kwa KMC. Kenny Ali anapoteza mkwaju wa penalti. Wanakosa mkwaju wa penalti KMC. Kwenda kucheza Beni Tinoko. Kwenda kupiga penalti ambayo imechezwa na goalkeeper Benedict Tinoko. Anakwenda kupiga kumaliza kama atafunga hii. Sadati Mohamed dhidi ya Juma Kaseja. Sadati Mohamed. Sadat anaweka mpira kambani na shughuli inamalizika hapa. KMC wanaaga mashindano haya katika hatua hii ya 32 bora, wanaingia hatua 16 bora. Ruvu Shooting. Ruvu Shooting wanapita, wanawaondosha sasa KMC. Penalti ya mwisho ya Sadati Mohamed imempita Juma K Juma na mpira kuingia ndani ya kamba. Ruvu wanasonga mbele, wanaingia sasa hatua ya 16 bora ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam kwa mikwaju ya penalti 5-6. Sadala Lipangile, Ali Ramadhan akiwa amechoka kweli kweli. Mwamuzi na wasaidizi wake Abdalla Mwinyi mkuu washamaliza shughuli nao wanaondoka.